Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na mabingwa watetezi Young African, na hapa na kusogezea kile ambacho kimechoweza kujiri kwa siku hii ya leo. Unafahamu kabisa kulikuwepo na kitu kikubwa kabisa ambacho kilikuwa kiweza kiendelea, ukiachana na michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup kushindwa Simba, lakini nazungumzia sakata la Faisal Mtoto. Unafahamu kuhusiana na Faisali, takribani miezi miwili unakwenda mwezi wa tatu, Faisali haonekani ndani ya uwanja, na hiyo yote imetokea sababu ya Faisali kuweza kugomea kile ambacho kinadaiwa kwamba ni mkataba ambao alisaini na klabu ya Young African juu ya maslahi yake, yani pesa za kuweza kulipwa, huku akihitaji kuweza kufanyiwa marekebisho ya kimkataba ndani ya mkataba huo dhidi yake na klabu ya Young African. Hivyo akaweza kuandika barua ya kuweza kuondoka na klabu hiyo, huku akiweza kutajwa kuelekea katika klabu ya Azam FC ambao walionyesha kuweka dau zito, na akaweza kuwarudishia kiasi cha fedha Young African kwenye akaunti yao. Lakini baadaye Yanga wakaweza kulipeleka shauri hilo ndani ya shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF, kupitia kamati ya hadhi ya wachezaji, ambako huko mara ya kwanza hukumu iliweza kusomeka kwamba Faisali bado ni mchezaji wa klabu ya Young African. Sasa kukawepo na kipengele cha kuweza kukata rufaa, ambapo klabu ya Yanga iliweza kuitwa mezani pamoja na mchezaji Faisali, lakini baadaye Yanga siku ya tarehe 27 walikuwa zao kule nchini Mali wakiweza kukipiga dhidi ya Real Bamako, ambako iliweza kushuhudia kesi hiyo ikaweza kusogezwa mbele, na hatimaye leo hii mapema kabisa asubuhi majira ya saa 2 waliweza kuwasili pale katika shirikisho la soka la Tanzania TFF Karume, wakiweza kudondoka kwa ajili ya kuweza kuangalia shughuli hilo. La hatimaye mapema jioni ya leo wameweza kutoa mustakabali wa Faisali ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa imetolewa barua kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF mapema usiku huu, kamati ya sheria za wachezaji likiweza kujibu kile ambacho Faisal alikokuwa anakihitaji, yani baada ya kuweza kukata rufaa. Majibu ya rufaa hiyo yanasomeka kama ifuatavyo: kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza kesi ya pamoja na mambo mengine, shauri la mapitio yani review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Faisali Salum na klabu ya Young African kama ilivyowasilishwa na muombaji Faisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio yani review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Imetolewa na Clifford Ndimbo Afisa habari mawasiliano TFF tarehe 2 Machi 2023 kwamba Feisal bado ni mchezaji wa klabu ya Young African. Kinachosubiriwa ni kauli ya Feisal pamoja na mawakili wake. Je, Feisal atakubali kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwenda kukipiga ama itakuwaje? Ama je, itakuwa kwamba wanaelekea mbele ambako ni kasi, ambako unazungumzia mahakama ya shirikisho la soka kabisa barani Afrika CAF, ambako ndio kesi kubwa zinazoenda kuamuliwa huko. Je, nini ambacho kinachojiri kwa Feisal kwa nyakati kama hizi ambazo wengi walitegemea labda angeweza kushinda kesi hiyo? Tusubiri, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wako.